Waandishi, karibuni sana. Kwa majina naitwa Chuki Alberto Chalwe, ni katibu wa siasa na uenezi wa wilaya ya Momba. Siku ya leo nimewaiteni kuja kuzungumza nanyi kwa ajili ya zoezi kubwa ambalo zoezi hili litaanza muda si mrefu ndani ya wilaya yetu ya Momba. Kwa hiyo ndugu waandishi, na waombeni sana jambo hili muweze kuwapelekea wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi ili waweze kupata haki zao za msingi. Swala lenyewe ambalo ni kubwa zaidi kitaifa ni kuhusiana na uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura, ambalo zoezi hili ndani ya wilaya ya Momba litaanza tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Sasa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba wenye sifa za kupiga kura na wanachama wote wenye sifa za kupiga kura waweze kujitokeza kwa wingi kwenye zoezi kubwa hili ambalo litaanza tarehe 12 hiyo. Mtu anatoka kata ya Chiwezi anaenda Tunduma, utakuta kata ya Chiwezi huku zoezi linaendelea kwa sababu liko ndani ya wilaya moja. Anashindwa kujiandikisha kwenye eneo lake husika, anaenda kujiandikisha Tunduma kwa sababu Tunduma kule ameenda tu kwenda kupata bidhaa ambazo huenda ni mahitaji yake ya muhimu. Anafika kule anaona ngoja kwanza nichukue nini na mimi niende nikafanyaje, nijiandikishe hapa hapa. Kwa huyo mtu atakuwa hana sifa ya kujiandikisha. Lazima mtu ambaye atakuwa na sifa ya kujiandikisha awe ni muhusika wa eneo husika na uwe mkazi wa eneo husika. Nije kwenye swala lingine ambalo mara nyingi sana watu wanauliza hapa, wanakwambia, wanasema hivi mimi kwa mfano, mtu anakwambia mimi nimetoka Sumbawanga, nimekuja Tunduma, nimeanzisha pale makazi naishi. Je, na kitambulisho nilikuwa nacho kutokea Sumbawanga mkoa mwingine, je, ninavyokuja huku mkoa wa Songwe naishi wilaya ya Momba, nitafanyeje? Huyo mtu atakuwa na haki ya kwenda kujiandikisha kwa ajili ya kusahihisha taarifa zake. Si kwamba mtu ukishakuwa na kitambulisho tayari, lakini unatokea mkoa mwingine umekuja ndani ya mkoa wetu wa Songwe wilaya ya Momba, au umetokea wilaya ya Ileje umekuja wilaya ya Momba, kwamba wewe ubaki na kitambulisho chako vile vile. Hapana, itabidi uje na kitambulisho chako usahihishe taarifa zako kwamba kwa sasa jamani, nilikuwa Ileje, kwa sasa nimekuja naishi Momba. Watu wengi wamejiandikisha kwenye zoezi hili hapa la daftari la mkazi, ambalo hilo daftari kazi yake ilikuwa ni ya kuchagua wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa. Sasa mtu akishajiandikisha vile, mtu anakwambia hapana, mimi mbona nishajiandikisha, kwa hiyo siwezi nikaenda kujiandikisha tena. Sasa hilo limekuwa ni tatizo na changamoto kwa watu wengi. Kwa hiyo mtu akiwa na maana hiyo kwamba mimi mbona nishajiandikisha kwenye daftari lingine lile lililopita, hili lingine siendi, huyo atakuwa hana sifa ya kumpigia Mheshimiwa Rais kura asipokwenda kujiandikisha huyo mtu kwenye hili daftari kubwa hili la kudumu la mpiga kura. Huyo mtu atakuwa hana sifa ya kumpigia diwani kura. Huyo mtu atakuwa hana sifa ya kumpigia mbunge kura, hawezi, kwa sababu yeye majina yake yapo kwenye ile daftari la mkazi, hayapo kwenye uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura. Kwa hiyo nataka tu niwaambie wananchi wa Momba pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tujitokeze kwa wingi. Hili daftari hili la uboreshaji wa daftari la mpiga kura, ukijiandikisha ndio utakuwa na uwezo wa kupiga kura kwa hao viongozi niliowataja. Kwa hiyo utashindwa kupiga kura kwa sababu hujajiandikisha. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba tunawaomba sana wananchi wajitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha siku ya tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Tuwaombe taarifa hizi zifike kwa watu wengi waweze kujua tarehe ni tarehe ngapi, watu wanaotakiwa kujiandikisha wawe na sifa gani. Lakini pia niongezee, kuna watu ambao vitambulisho vyao vilishapotea. Wewe kama kitambulisho chako kimepotea, nenda kajiandikishe upya upate kitambulisho kipya. Lakini pia kuna baadhi ya wapiga kura ambao wao vitambulisho vyao vilishavunjika.
Wewe kama kitambulisho chako kimevunjika, nenda ukapate kitambulisho kipya. Kuna wengine vitambulisho vyao vimefutika futika. Ukitaka kuona mtu anakwambia, mbona jina langu hapa ni kama limefutika futika, lionekani vizuri. Nenda kajiandikishe upya upate kitambulisho kingine ambacho hicho kitambulisho kitakuwa kinaonyesha taarifa zako kamili. Lakini pia kuna baadhi ya watu walijiandikisha mwaka 2020 kwenye uboreshaji wa daftari la kudumu hili hili, lakini wale watu walivyojiandikisha wako kwenye maeneo yale yale na vitambulisho vyao wanavyo, havijapotea na viko vizuri, vitambulisho wamevitunza ni vipya kama vilivyo. Wale watakuwa na uwezo wa kutoku kwenda kujiandikisha kwa sababu taarifa zao zipo na watu wako maeneo yale yale, hawajahama, wako pale pale na vitambulisho wanavyo na vinaonekana vizuri kabisa. Kwa hao watakuwa hawatakuwa na ile nani kwamba ngoja tukajiandikishe, kwa sababu vitambulisho watakuwa navyo. Kwa vile vitambulisho walivyo navyo watakuwa na uwezo wa kwenda kupiga kura kwa sababu taarifa zao zitakuwa zipo kwenye eneo husika. Lakini mtu kama umehama, hiyo ndio lazima ubadilishe taarifa zako. Lakini mtu kama uko kwenye eneo husika na kitambulisho unacho na kiko vizuri, hakijafutika, hakijavunjika, aweka pale pale taarifa zako za wewe kwamba wewe nani jina lako na nini litatoka pale pale.